Na rasilimali nyingine tutakazozikabidhi leo, tutakabidhi magari, lakini tutakabidhi na rasilimali nyingine kuhakikisha kwamba mnaratibu vizuri na kusimamia vizuri. Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kupitia TACAIDS haitokubali, naomba niseme haitokubali na haitomwonea haya mtumishi yeyote wa TACAIDS atakayetumia vibaya rasilimali za mradi huu na rasilimali zote ambazo zinatumika katika kupambana na tatizo la ukimwi Tanzania. Ninaomba niwahakikishie, tukigundua magari haya badala ya kutumika kwenye kazi iliyokusudiwa yakaendelea kutumika kwenye shughuli binafsi, hatua kali, nzito na zenye udhibiti mkubwa zitachukuliwa kuanzia TACAIDS makao makuu. Na nakushukuru Dokta, umecommit mwenyewe kwamba nianze na wewe. Kwa hiyo nitaanza na wewe na wewe utashuka kwa watu wako. Leo tunapokea magari mapya, tutashangaa baada ya mwezi mmoja tukasikia haya magari hayafanyi kazi. Itakuwa ni aibu kwa taifa letu, itakuwa ni aibu kwa wenzetu ambao wanataka kutusaidia. Hata sisi ni lazima tuthamini msaada mkubwa tuliopewa. Kwa hiyo ninaomba sana watumishi wote wa TACAIDS makao makuu na waratibu wa mikoa, rasilimali hizi ni chungu, msizichukulie kama rasilimali nyingine tamu ambazo zilizoea kuonjwa onjwa ovyo. Tunzeni. Mapambano dhidi ya ukimwi ni ajenda muhimu kwa muktadha wa taifa letu, ni ajenda muhimu kwa ujenzi wa taifa letu, ni ajenda muhimu kwa maendeleo ya Watanzania na taifa letu. Kwa hiyo tukiingia kwenye mapambano dhidi ya ukimwi hakuna mchezo. Hii ni vita, ni lazima tupambane kwa pamoja. Tunzeni vizuri rasilimali hizi, lakini tunzeni vizuri haya magari. Tutayafuatilia na tutakuwa karibu kuona kama kweli yanakwenda sambamba na programu ya kitaifa na programu nyingine za kikanda ambazo zinaweza kutusaidia. Na mkurugenzi umesema kazi kubwa ya kwanza haya magari ni kuhakikisha kampeni ya kina baba kupima virusi vya ukimwi inafanikiwa. Tutaanza, huo ndio mtihani wa kwanza. Tutawapima kama waratibu wa mikoa mtafanya kazi yenu vizuri. Basi nitoe wito kwa washiriki wote tuliohudhuria hapa kufanya jitihada za makusudi katika kuhakikisha tunapunguza kasi ya kuenea kwa maambukizi mapya ya ukimwi, lakini tutoe na kuondoa unyanyapaa, tuondoe ubaguzi dhidi ya watu wanaoishi na VVU, lakini vile vile tujitahidi kwa pamoja kutokomeza vifo vinavyotokana na ukimwi katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Na tumesema hapa njia pekee ni 90 zetu tatu. Tukizifuata vizuri tunaweza kufanikiwa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.